Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora Just Andrew bana, mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela ni hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya video clip pamoja na picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii kumuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa kama vile analia hivi akimlilia mama yake mzazi juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba bwana mkubwa huyu kama vile hivi sasa amekuwa na changamoto ambazo anapitia kutokana na video clip ambazo zilisambaa siku kadhaa zilizopita ambazo alizivujisha mwanadada Mange Kimambi kuonesha connection ya video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka akimdhalilisha akiwa anakula tigo bwana kwa mwanadada ambaye kiukweli ilionekana kwamba kama vile wamekuwa wakifanya tukio ambalo kama vile sio zuri hivi, ambalo kama vile limevunja maadili pamoja na kutengeneza mazingira mmomonyoko wa maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Mange Kimambi bwana kuvujisha hiyo connection ya video bwana mkubwa Aslay Isihaka, kiukweli imeonekana kama vile ilimdisappoint sana bwana mkubwa Aslay Isihaka, na hii ni kutokana na hii video pamoja na picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha bwana mkubwa huyu kama vile akiwa analia na kumlilia mama yake kusema kwamba anamuomba amsamehe juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa. Kiukweli Aslay Isihaka bwana ameonekana akiwa kwenye kaburi la mama yake mzazi na kumtaka radhi juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba tokea mama yake ameondoka duniani, kiukweli Aslay amekuwa akipitia changamoto sana kutokana na maisha yake ambayo yanaendeshwa hivi sasa, yamekuwa ni maisha fulani hivi magumu sana na kusema kwamba ameyumba katika swala zima la muziki, lakini ukiachana hilo amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya show zikiwa zinabuma. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka bwana amepotea kabisa kwenye industry ya muziki, lakini baya zaidi ni hili ambalo amelifanya mwanadada Mange Kimambi la kumzalisha mtu wa kijamii ya kupost hiyo connection ya video clip ikimuonesha ndugu yetu Aslay Isihaka akiwa na mwanadada akiwa anakula tigo bwana, kitu ambacho kilimchafua sana ndugu yetu Aslay Isihaka. Kwa hiyo kwa hii video pamoja na picha ambazo zinasambaa katika jamii ni dhahiri shahiri ya kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana amekuwa disappointed sana hivi sasa na kutengeneza mazingira ya kwenda kumuomba msamaha mama yake juu ya haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo kijamii na kumuomba msamaha mtoto wake, endapo kama atakuja kuwa mkubwa akaja kuziona hizi video, kiukweli itakuwa imemchafua sana ndugu yetu Aslay Isihaka na kumlaani sana mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo ameyafanya kwa upande wake na kusema kwamba haoni kosa ambalo alimkosea mwanadada huyu, lakini amekuwa ni mtu tu ambaye akitengeneza mazingira ya kumchafua ndugu yetu Aslay, mpaka kuzungumza kusema kwamba sijui yeye mwenyewe Aslay ndio alimuuzia hiyo video. Kiukweli ni kwamba Aslay ni ngumu sana kumuuzia hiyo video bwana mkubwa amini mwanadada Mange Kimambi kutokana na haya ambayo yanaendelea kumtoa hiyo kijamii. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu mwanadada Mange Kimambi aliamua tu kumchafua bwana mkubwa Aslay Isihaka pasipo na hatia yoyote. Ni kitu ambacho kiukweli kimeonekana kama vile pigo kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana, ni kitu ambacho kilimake mijadala sana siku za nyuma kidogo, lakini zimeibuka tena baada ya siku ya jana bwana kuona picha pamoja na video clips zikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akimwaga machozi kumlilia mama yake kwenye kaburi na kumwambia kwamba amsamee juu ya haya ambayo yanaendelea. Kiukweli hivi sasa haoni hata sababu ya kuendelea kuishi hapa duniani kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akipitia magumu mengi sana na kupitia changamoto. Kwanza swala zima la muziki kwa upande wake hivi sasa limemtupa mkono, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye hapati show hivi sasa. Lakini baya zaidi ni hili ambalo nimekuambia hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mwanadada Mange Kimambi ndio amekuja kumdisappoint kabisa bwana mkubwa Aslay Isihaka baada ya kuachia hii connection ya video clip ikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa na huyo mwanadada bwana, kitu ambacho kina make headline sana sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka ameweka wazi hata swala zima la mahusiano hivi sasa na mpenzi wake ambaye alikuwa naye amemwacha, na ni kutokana na hiyo video clip ambayo ilisambazwa na mwanadada huyo Mange Kimambi kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka hivi sasa amekuwa akipitia changamoto sana juu ya mambo haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, japokuwa kumekuwa na rumors ambazo baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hawa wasanii wamekuwa ni watu ambao wakipeleka wenye hizo video kwa bwana mkubwa, amini kwa mwanadada Mange Kimambi ili aweze kujipost, amini kuziposti aweze kujipatia, amini ili waweze kujipatia kipato. Sasa wamekuwa ni watu ambao wakilalamika bure tu kwa mitandao ya kijamii kama vile kujikosha, lakini ukweli ni kwamba wanafahamu yale ambao wanafanya. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba sio kweli bwana, huyu Mange Kimambi huenda kuna kamchezo ambako anafanya ili kuweza kuwadhalilisha wasanii. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye msanii kupeleka hiyo video yeye kama yeye msanii mkubwa kama Aslay ambaye sio mtu wa rumors kwa mitandao ya kijamii kupeleka hiyo video kwa mwanadada Mange Kimambi. Ukweli ni kwamba yeye tu alitengeneza mazingira ya kumchafua tu bwana mkubwa Aslay, lakini sasa sema la yeye Aslay kupeleka hiyo video kwa mwanadada Mange Kimambi sio kitu cha kweli bwana. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa kama vile amekuwa kimya na kutengeneza mazingira Ya kumwomba Mungu ili aweze kumsamehe juu ya haya na kumlilia mama yake kuona kwamba amemkosea sana huko alipo. Anasikia haya ambayo yanaendelea, kiukweli huenda ikawa labda yanamuumiza sana kwa sababu hakumlea katika maadili hayo mtoto wake bwana. Kitu ambacho kinaendelea kumake headline sana baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana video clip pamoja na picha zikiwa zimevuja zikimuonesha akiwa analia, akimlilia mama yake juu ya haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kama vile ametengenezewa mazingira yeye kuchafuliwa bwana, kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Aslay Isihaka kumuomba radhi mama yake mzazi na kulia kwenye kaburi lake juu hiki ambacho kinaendelea, unahisi kwamba tukio hili linatengeneza picha gani kwa watu ambao wanafuatilia muziki bwana mkubwa Aslay? Unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Aslay Isihaka yeye amepeleka hiyo video yake kwa mwanadada Mange Kimambi ili aweze kujipatia kipato na baadaye amekuja kutengeneza mazingira ya kujutia baada ya kupata hicho kipato, kwa sababu ilipotena kuweza kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka ameyumba kiuchumi? Unaungana na kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi ya kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka yeye mwenyewe ndio sababu ya kupeleka hiyo video clip yake ili aweze kujipatia kipato? Drop a comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mara tunafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo mwingine kaza basi kuna trend hapa Bio Media ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza kwa subscribe, pia turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kwa taarifa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.